Ebana, Masha Love amepewa kichambo kizito sana kutoka kwa mashabiki wenye hasira kali, huku akidai kwamba Masha amechezea akili zao, amechezea vichwa vyao, amewaongopea, lakini pia ni kama amewapiga hivi na kitu kizito kichwani. Unafahamu story ambayo ilikuwa inazungumzwa sana siku za hivi karibuni ni kuhusiana na Masha Love kwenda kule nchini Uturuki. Masha Love ninayemzungumzia hapa ni yule mwanadada ambaye amejitwalia umaarufu ama amepata umaarufu sana kupitia matiti yake ama manono yake, na tumemwona kwenye nyimbo kadha wa kadha akiwa kama anaburudisha mule kwenye nyumba ndogo na kwenye singeli. Unaona? Pia amina kwenye singeli za watu wengine pia amekuwa akicheza mule na watu wengi sana wamepata kumfahamu kupitia sifa yake hiyo ya kuwa na kifua kikubwa na kuweza kukitumia pia. Sasa Masha Love bana, siku za hivi karibuni alituambia kwamba anaenda kule nchini Uturuki, na kitu ambacho kimemfanya aende kule nchini Uturuki, na tunafahamu kabisa mtu ukienda Uturuki hauwezi ukarudi salama. Alituambia anaenda kufanya surgery tatu, mojawapo ni ya kushape ama kupunguza matiti yake, lakini pia kuna ya kushape mwili wake na kuongeza urefu. Kwa watu wakasema ngoja tumsubiri Masha atakaporudi huko atakuwa na muonekano gani. And of course hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanavisubiri kwa hamu. Sasa bana, Masha ameonekana kuwa ni muongo kwa sababu wewe siku mbili ulituambia ndio umeingia kwenye chumba cha upasuaji, lakini pia ukatupostia video ukasema tukuombee kwamba hali yako haiko nzuri, lakini baadaye ukaposti, kuna watu ambao waliposti wakasema Masha Love hayuko na hali nzuri. Watu wakaingia kwenye maombi wakasukuma kweli, na kuna wengine walifunga kabisa ili tu kuiombea afya ya Masha iweze kuwa vizuri, aweze kuwa yani salama, hiyo surgery yake iweze kwenda vizuri. Lakini pia yeye mwenyewe akaja akaposti video akasema, akawashukuru Watanzania kwa dua na maombi yetu, kwa maana ya kwamba anaendelea vizuri na alikuwa analia. Watu wakasema jamani kweli surgery ina mengi, na ukifanywa surgery ufanywe ule upasuaji afu ukitoka salama, basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kilichobaki watu walikuwa wanasubiri kuona muonekano mpya sasa wake Masha kwamba yukoje mara tu baada ya kufanya hizo surgery tatu, ndo kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa. And of course kwenye picha zake kadha wa kadha ambazo ameziposti siku za hivi karibuni, kama siku mbili zilizopita, kuna nyingine siku moja, kuna nyingine ni za leo, unaona ameposti picha kidogo amebadilika, yani ukijaribu kumzoom kuna muonekano fulani hivi ambao yuko nao, lakini si ule ambao watu walikuwa wanautarajia, ama kwamba mtu ametoka kufanyiwa surgery alafu umuone, yani kuna mabadiliko fulani hivi ambayo watu walikuwa wanatarajia, alafu hapa kwa Masha yakaonekana sio, watu wakaanza kusema wewe Masha Love, mbona unachezea akili zetu? Kwanza kabisa kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waamini kwamba Masha ameongopea watu ni muonekano wake, kwamba yani zile breast zile, yani yale matiti yake bado yako vile vile, ni kwamba tu ameyabinya kwa kuvaa bra, kwa sababu Masha alikuwa havagi bra most of the time alikuwa havagi zile brazia, leo anaita sidiria of course. Lakini pia na huku chini urefu hajaongezeka, huku chini ni kama kawaida tu shape yake ilivyokuwa. Kwa watu wakaona kabisa hapana. Lakini pia mtu ukifanyiwa surgery, wewe ufanyiwe surgery ndani ya siku mbili alafu uweze kunyanyuka kweli na kutembea na kuvaa nguo, ukizingatia ni surgery ya matiti, breast reduction. Kwa hiyo imeonekana kabisa ni kitu ambacho ni cha uongo. Kwa watu wamemvamia kule kwenye Instagram page yake na kumwambia embu Masha, embu tupumzishe kidogo. Kwa hiyo ulienda kuuza product zako huko na brand wako ambassador wa hizo product za sabuni sijui nini, unatuongopea kwamba ulienda kufanya surgery. Kuna hii sasa kuna hii post ambayo aliposti siku mbili zilizopita, aliposti kwamba anaelekea Dubai, yani ametoka kule Turkia, yaani Uturuki, anaelekea Dubai. Ndio hapa watu wakajiuliza, hivi tayari ushapona vidonda wewe vya hivyo surgery mpaka unyanyuke na upate nguvu ya kubeba begi na kwenda huko Dubai? Aliandika off to Dubai. Me okay, nikapumzike. Asante sana bosi wangu, akamtagi pale Esther Dalali. Watu wakacomment wakamwambia kama huyu hapa ni Trene, alimwambia rudi basi, alafu Masha akamjibu akamwambia soon baby, miss you baby wangu. Kuna huyu mwingine akasema mbona bado unatuchanganya ujue. Mwingine akauliza tayari surgery mama au? Huyu anasema mbona sasa maziwa hayajapungua au mimi sioni vizuri Masha. Mwingine akaja akasema kwamba hatuoni shepu wala nini, labda unga wa sembe umewekwa kwa kaziwa ndo mnatafutaga huko sembe. Mwingine akasema kwamba hii dunia kumbe tamu. Anasema mbona hiyo shepu na hayo maziwa bado havipo sa. Huyu alicomment akasema mbona bado hujakata haya mamizigo au mabadiliko baada ya mwezi.
Mwingine akasema mbona yuko vile vile sasa. Huyu anasema hana uwezo wa kufanya surgery, pesa hana. Kwa hiyo comment zote zimekuwa za staili hiyo hapo. Lakini pia kuna hizi posti nyingine ambazo amekuwa akiziposti. Kuna posti nyingine hapa aliposti muonekano wake mwingine. Sasa mara tu baada ya watu kumponda vile, akaposti hii ambayo alikuwa amejiedit. Watu wakasema hapana, Masha umejiedit hapo. Yaani tuseme tumevaa tu wewe mkanda, kulibonyeza tumbo ndani ili kushepu pia na kashepu kaonekane, lakini kwenye upande wa hizo matiti yako hayo umevaa bra, na wewe ulikuwa si mtu wa kuvaa bra, ndio maana ulikuwa unaonekana vile. Kwa hiyo akaandika tu Simba jike, alafu akaweka kimoji pale cha huyo Simba jike, alafu hashtag akaweka tu ya nyumba ndogo pamoja na Masha Manyonyo. Watu walivyoizoom ile na kuzoom in na kuzoom out, wale wataalamu wa mambo anakuambia hapana, hii sio surgery, hapa tu ametutania. Unaona? Lakini kwenye majibu yake ya kwa mashabiki kuna posti moja, I mean kuna comment moja ya shabiki alijibu akasema kwamba hiyo ni TBT. Sasa TBT jamani, ndio kwamba hiyo TBT ni picha hizi za lini, wakati umetuambia kwamba wewe uko Dubai. Anasema kwamba Masha anakuambia hii ni TBT jamani, ila sasa hivi hayuko hivi. Je, ni lini tutamuona Masha akiwa hivyo? Na je, amepata nguvu wapi za kushika simu na kuposti haya mambo? Mambo ni mazito kweli kweli. Huyu hapa alikuja akacomment akasema yalokatwa usisahau kuja nayo. Mwingine huyu hapa akaja akacomment akasema maisha Masha ni kweli yamekatwa kabisa, tuseme ulilonalo ni bandia. Haya sasa mwanao atanyonya hayo ya bandia au itakuwaje? Jibu kwa mashabiki zako ni muhimu. Huyu hapa anasema nimeamini maneno ya Harmonize, siku hizi shape unanunua dada, tafuta pesa. Lakini hapa kuna huyu alicomment akasema hapo umepunguza tumbo au umeedit, maana nyonyo umelibana tu, unaona. Huyu hapa anasema yalokatwa uje nayo kwenye mfuko na issue nyingine kama hizo. Mwingine akasema kumbe yale maziwa yalikuwa yanakupendeza. Huyu hapa akasema Masha chukonzi. Mwingine akasema yani huyu mshenzi hata hajapona, sema ana ashua huyo ya kumuonyesha bwana akikumbuka, unaona. Lakini kuna mengi sana. Kuna hii nyingine akaposta akasema niko Dubai na bosti wangu Esther Dalali. Hapa sasa comment ni nyingi, ndo huyu hapa alicomment akasema mbona maneno hayajapungua, ndo Masha akamwambia koma, picha TBT hiyo. Yani hii picha inayoonekana Masha anakuambia ni TBT, ameposti ya TBT sio ya sasa hivi. Kwa ngoja tusubiri tuone muonekano wake wa sasa hivi Masha utakuwaje ikiwa hiyo ni TBT, kwa sababu watu wameziona hivi kidogo zimebadilika, watu wakaamini kwamba huenda ndiye Masha wa sasa hivi. Awali hakuwa hivi Masha, ndio maana watu wakahisi ndo hivi, lakini baadaye baada ya kuzoom unaona kabisa ni edit. Mikono pia kuna hii picha ambayo ameshika kiuno, unaona kabisa mikono imetofautiana na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine alicomment hapa akasema jamani, huyu anajiedit, yani tunaamini, I mean linajiedit, tuamini kafanyiwa, kwa sababu hiyo breast reduction huwa ni wiki 4 ndio unaweza hata kuinuka. Lakini pia kuna hiyo surgery nyingine ya BBL wiki 3 ndio unaweza hata kuvaa nguo. Sasa huyu watu wa kumwamini nani jamani? Yani labda kumwamini ni wale wasiojua zile procedures za surgery kwamba ina take how long kupona, wewe kuendelea na mambo yako na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo hiyo breast reduction ambayo ameifanya yeye, ambayo ameinuka ndani ya siku 2, angetakiwa akae wiki 4 ama almost mwezi mzima ndo anaweza hata kuinuka. Lakini pia BBL ni wiki 3 ndo at least unaweza hata ukavaa hizo nguo zako, unaona. Kwa hii anakuambia kabisa kwamba hapa kumwaminisha ni yule ambaye labda hafahamu. Ndio maana watu wengi sana walikuwa wanashangaa, hivi kweli ufanyiwe surgery siku 2 tu upone na uendelee na mambo yako? Hapana Masha, hapo umetupiga na kitu kizito. Kuna hii posti nyingine ambayo ameposti muda si mrefu hapa, alishika sabuni. Sasa hapa ndio watu sasa ndio hata mimi naanza kuamini kwamba kweli huyu hakwenda huko kwa ajili ya hizo surgery. Hiyo ni kiki tu, ila issue kubwa ilikuwa ni kusambaza hizo products zake hizo kama yeye brand ambassador. Then akaandika tu Saffron ni kiboko ya mawakala wa Dubai, wamepata mzigo wao. Alafu akaandika brand ambassador wa Saffron niko Dubai jamani, buy nyumba ndogo linki na issue nyingine kama hizo. Tunaga kazi mbovu mpaka sasa sabuni ya Saffron zimeenea maduka yote. Kwa hiyo huenda hakwenda kufanya surgery, ila tu alitumia hiyo kama kiki, lakini zaidi ameenda kusambaza hizo sabuni akiwa yeye kama brand ambassador na issue nyingine kama hizo, kwa sababu tayari alishaanza kuonekana kwamba amejiedit, ili mradi tu kuchezea akili za watu wake, kwa sababu anajua kabisa kasha waambia kwamba anaenda kufanya surgery, alafu leo hii ainuke, alafu aonekane vile vile. Kwa ameamua kama kucheza kidogo hapa, avae mkanda alafu avae bra, ili watu wamuone kidogo amebadilika, waamini kwamba Ni surgery, kumbe sio. Lakini huku shabiki mwingine amemjibu, amemwambia kwamba hiyo ni TBT, kwa maana kwamba sivyo alivyo yeye. Anyway, basi ngoja tuendelee kusubiri kama ni kweli, kwa sababu tulimuona kabisa pale hospitali ICU kabisa akiwa anaumwa, hata kuongea vizuri hakuweza, watu wakamwonea huruma. Lakini kama ni kweli ametuongopea yale maombi ya Watanzania walioyaomba yale kuhusiana na afya yake, kwamba afya yake iweze kutengemaa, endelee na mambo mengine, anyanyuke hapo kitandani. Je, yameenda bure ama ni kweli? Lakini kama kweli Masha ameongopea, tutakuwa amewakosea sana watu, kwa sababu vitu kama vile sio vya kudanganya bana. Sasa ni kitu gani ambacho kimebadilika kwa Masha? Of course kama ni shepu ni ya kawaida, iko vile vile. Zaidi tu ndo vile ambavyo amevaa bra, urefu ndo alituambia naye anafanya surgery kuongeza urefu, lakini bado yuko mfupi vile vile. Yani mengi tunayoona ni vile vile, sema tu amejiedit ama kuna vitu ambavyo amevivaa ili kuweza kuweka muonekano wake tofauti na uwe mzuri zaidi kama vile ambavyo walitarajia kumuona. Anyway, drop comment yako, lakini kwa namna ambavyo unamuona wewe kwa kumzumu huyo Masha, kumleta karibu, unaona ni kweli hiyo ni surgery ndio iliyofanya kazi hiyo ya breast reduction, kama ni BBL, kama za kuongeza urefu na zote ambazo aliziainisha kwamba anazifanya, ni hayo ni matokeo ya surgery ama ni matokeo ya editing ama ni matokeo ya bra na mkanda wa kubinya tumbo? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.